Bima tumetengeneza, sheria tumepitisha. Hawa wabunge wametengeneza sheria nne mpya. Sheria tumepitisha, sera tumepanga, kazi imebaki ni moja, wewe mwananchi kujiandikisha, na kujiandikisha ni bure. Sasa jameni bwana, eh? Sasa tunaulizana maswali gani haya? Wewe kazi yako ni gani? Ni moja tu. Kazi yako ni gani? Moja tu, kujiandikisha, kusema mimi mama fulani ama mimi mzee fulani, watoto wangu ni Aisha na huyu mwingine na huyo mwingine. Alafu kuanzia hapo kazi ile imebaki, mimi na gavana na hawa wabunge tunapanga mambo yako ya afya. Tunajua hospitali fulani iko na wananchi kiasi fulani, tafuta wauguzi kiasi fulani. Hospitali fulani kuna wananchi kiasi fulani, panga dawa kiasi fulani. Hospitali fulani ama zahanati fulani iko na wananchi kiasi fulani, panga equipment ya kutoshana na wananchi wa pale. Lakini kama wewe hujajiandikisha, sasa wewe nitakusaidia namna gani? Sijui kama tunaelewana. Na usingoje mpaka ukuwe mgonjwa ndio ujiandikishe. Hapana, hiyo ni kukosa nidhamu. Wewe jiandikishe mapema, si ndio? Ndio tuwe na mpango mapema. Na mimi nataka niwaulize, wangapi hapa kwanza wamejiandikisha? Eh? Na nyinyi wengine wengi mnangojea nani? Mnangojea mambo gani? Eh? Eh? Huyu anasema hatuna pesa. Nimekuambia kujiandikisha ni bure. Wewe usikii. Wewe unataka pesa ya kufanya nini? Hii dunia iko na shida mingi. Sasa sawa sawa, watu wa Taveta, watu wa hapa Wundanyi, watu wa kule Voi, watu wa Mwatate, watu wa Taita Taveta County, mimi nawauliza jameni, kila mtu ajisajili, kwa sababu nimesema hivi, hatutaki tena mambo ya afya iwe ni ya wale watu wako na kazi, wale watu wako na uwezo. Tunataka kila Mkenya ambaye anaishi taifa letu tuwe na mpango yake ya kuhakikisha akiwa mgonjwa anaenda hospitalini anatibiwa, na bima ya afya inalipa malipo ya matibabu ya kila Mkenya. Tumekubaliana jameni? Watu wa Wundanyi mtajisajili, mtajiandikisha kila mmoja wenu, ndio tuwapangie mambo ya afya.